Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa ashabihi wasallam wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin wa ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah na kumswalia sala na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu katika imani, nilikuwa nataka tuiangalie aya moja, aya tukufu ya maneno ya Allah tabaraka wa taala, kisha tujifunze katika mawaidha ya maneno haya matukufu ambayo ni mwongozo kwa wale ambao wanaomcha Allah na kumwamini Allah. Tabaraka wa taala anasema katika maneno yake tukufu, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum sublana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Maneno haya Allah anasema katika surati Al-Ankabuti aya ya 65, anasema maneno maana yake, na wale wanaopigana jihadi wanajitahidi katika njia yetu, bila shaka tutawaongoza katika njia zetu, na hakika Mwenyezi Mungu yupo pamoja na wanaofanya mema. Hakika tunapata faida chache katika aya hii. Hakika hidaya haipatikani kwa juhudi, yaani mtu kupata mwongozo haiwi kwa ajili ya juhudi yake kwamba mimi nafanya juhudi, hapana, bali aya inaonyesha kuwa mwongozo unatoka kwa Allah tabaraka wa taala, hauji kwa juhudi pale mtu tu atakapojitahidi. Hakika mtu anatakiwa ajifunze dini, kufanya ibada, kuacha maasi, basi akifanya hivi Allah humfungulia njia za uongofu. Jihadi hapa si vita tu, kwamba jihadi, neno jihadi limekuja kwamba maana yake ni kupigana vita tu, hapana, bali wanazuoni kama Ibn Kathiri wameeleza kuwa jihadi fina hapa inaingia kupambana na nafsi, jihadu nafsi, mtu kupambana na nafsi yake, kupambana na shaitani, kusubiri katika ibada, kujifunza na kufundisha dini. Hizi ni katika sehemu ambazo zinaingia jihadi, kwa sababu jambo hili ni nafsi ya mtu. Kwa hiyo jihadi mtu ni kuilazimisha nafsi yake na kufanya juhudi. Hakika mwenye kufanya ihsani hupata msaada wa Allah tabaraka wa taala, kwa sababu hii inaonyesha msaada wa Allah na ulinzi wake na taufiki katika matendo yake. Hakika Allah yuko pamoja na wanaofanya ihsani. Kwa hiyo inaonyesha msaada wa Allah, ulinzi wake na taufiki katika matendo ya mja. Kadiri juhudi zinavyoongezeka ndivyo hidaya inavyoongezeka. Bali mwongozo unakuja baada ya mtu kufanya juhudi. Wanazuoni wanasema man amila bima alim aurathahu Allahu ilm ma lam ya'lam. Hakika mtu akifanya kwa yale anayoyajua, basi Allah humpa elimu kwa yale ambayo asiyoyajua. Hakika aya hii inatupa faraja kwa wanaotafuta haki. Mtu akitafuta ukweli kwa ikhlasi, hata akiwa katika changamoto, basi Allah atamuongoza polepole mtu kufikia katika haki hiyo ambayo anayoitafuta. Kwa hiyo kikubwa ni kuyashika maneno ya Allah tabaraka wa taala na kufanya juhudi, basi Allah atakuongoza katika zile juhudi zako. Lakini sio kwamba juhudi zako ndio mwongozo, bali juhudi zako ndio sababu ya Allah kukuongoza. Kwa hiyo tujitahidi pale ambapo tunapokuwa katika nafasi nzuri ya kufanya ibada, basi tufanye wema, tujitahidi katika vitu vingi ambavyo vinatukabili. Maana dunia ya leo ukisema uende tu na maisha yako tu, ufate tu maisha yako, basi kuna vitu vingi vya muhimu ambavyo huenda mtu asione faida yake. Mtu mwingine anaweza kuona kwamba nifate hili, nifanye hili, nifanye hili, lakini kuna mambo ya msingi na mambo muhimu ambayo yanahitaji ajipidishe nafsi yake, kama swala la kuswali, kuacha maasi, kufanya wema, kuwafanyia watu ihsani na mambo mengi. Kwa hiyo katika aya hii tunapata faida chache, lakini faida ni nyingi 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 ambazo hatuwezi kuzimaliza kwa sababu ya faida zilizopo katika aya hii. Lakini kwa hizi chache basi tunaweza tukazifanyia kazi.
na ikawa ni sababu ya sisi kufikia yale malengo ambayo Allah aliyotutaka tuyafikie katika mwongozo wake, ambao mwongozo huo utakuwa ni kutuongoza katika dunia na akhira. Kwa haya machache, namwomba Allah atuthibitishe katika haya na atupe nguvu ya kufanya ibada. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa alihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.